Kwa ndani
Wapi?
ligi kuu, lakini pia FA.
Hilo si tayari makombe yako Jangwani.
Eh?
Na kuna kauli aliitoa Haji Manara mwanzoni kabisa baada ya kujiunga na Yanga, kama ilikuwa kama miezi sita mitatu hivi, akasema ya kwamba anaiona Yanga ikiwa na uwezo wa kuchukua kombe mpaka 2030. Na mwanzoni na wewe ukazungumzia hapa kwamba project yenu ya katika kuijenga timu ya Yanga ina miaka 4, lakini ndio kwanza inaanza kumachua. Ni kwamba aliona mradi ambao mlikuwa nao ndani na lengo la kutaka kuchukua kombe mpaka 2030, project yenu inavyosomeka ndani, au ni tofauti na hii kauli ambayo uliitoa ya project kuanza kumachua?
Sisi kwanza ndio tunaongoza Tanzania kwa kuwa na mataji mengi ya ligi kuu ya Tanzania. Lengo letu ni kuhakikisha kila mwaka, huu ni msimu wa nne, tunakwenda mfululizo ambao tunataka kwenda kulidhibiti taji letu la ligi kuu. Highest ambayo imewahi kufikiwa ni mara 5 mfululizo. Na sisi kazi yetu ni kuvunja hizi records. Kwa sisi kila record ambayo iko mbele yetu, tunatarajia na tunatamani kuona tunaendelea kuivunja. Msimu uliopita tulipoteza ngao ya jamii, lakini tulisema lazima irudi, na hatimaye imerudi, na mara hii imerudi kwa kishindo kikubwa sana. Mwaka jana tuliipoteza kwa mambo tu ambayo yalitokea, lakini tumesema kwa sababu ilikuwa bahati mbaya basi tuoneshe kwa kishindo. Kwa hiyo similarly tunataka na kila msimu wa ligi sisi tuzidi kuwa top, na hii gap ambayo tunazidi kuifungua ya mataji 30, tunatamani sasa la 31 lisiendelee kuondoka tena pale Jangwani ambapo lipo sasa hivi. Kwa hiyo tunataka tu, kwa kizungu wanasema tu cement ufalme wetu kwenye mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania, na tuzidi kuwa bora, lakini tuwe klabu ya mfano kwa Tanzania, ndugu zetu, majirani zetu wa Kenya, wa Uganda, Rwanda, Burundi, wamekuwa wakitamani kuwa kama Yanga na wamekuwa wakija kujifunza kwetu. Kwa hiyo kuchukua makombe sisi ni sehemu yetu sasa hivi ya maisha yetu.
Sawa sawa, tunakushukuru sana mkurugenzi mwendeshaji wa benki ya PBZ kwa